Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, kushare na comment kwa habari zetu na kwa habari za leo tulizonazo leo. Tunaelezea kuhusu alama za usalama barabarani, ni English say road safety marks. Katika hatua ya siku ya leo ambapo tunaelezea alama za barabarani ambazo ni kila Mtanzania au mtu yoyote duniani anatakiwa kuzijua, kati ya mwenda kwa miguu, mtumiaji wa vyombo vya usafiri kama baskeli, pikipiki, magari na vyombo vingine vile vya moto ambavyo vinatumia barabara. Ni vema kujua alama za usalama barabarani ili kuweza kutembea barabarani au kutumia barabara kwa umakini kabisa, kwa sababu barabara bila kuitumia kwa umakini kabisa inaweza kusababishia madhara ya muda mrefu na ya muda mfupi, mfano ulemavu na hata kupelekea vifo. Na hii imetokea sana kwa saizi kutokana na ongezeko la vyombo vya usalama barabarani kama bodaboda, ambapo vingi vimewasababishia watu wengi ulemavu, na hiyo imekuja baada ya kutokujua nini maana ya alama za usalama barabarani na jinsi gani ya kuzitumia hizo alama. Naam, kwa siku ya leo tunaelezea alama tulizonazo ni kwamba leo tunaingia katika alama za kudhibiti. Naam, watu wengi unaweza kukutana na vibao vingi sana barabarani karibia, yani havina idadi yake, lakini kila kibao hakijawekwa tu kama picha, kila kibao kina maana yake. Lakini katika siku ya leo tunaeleza. Naam, tumekupa chati ambayo wewe kama mtazamaji wa Vumbua TV unatakiwa uiangalie, lakini kila chati na maelezo yake. Utaona kuna kibao tunaanza na alama ambazo tulizonazo leo. Ya kwanza ni alama, utaona imeandikwa R1, yani ukiangalia ni kibao ambacho kina umbo kama la pembe zisizopungua 1 2 3 4 5 6 7, yani ni kama shilingi 5 vile, kama watu waliotumia shilingi 5, lakini ina pembe nyingi karibia 7, ambacho kwa hapa tumeeleza kwa ili kuelewa zaidi ni kwamba R1, yani hii maana yake ni stop. Ukiona katikati kina alama nyekundu, ni kibao ambacho kina rangi nyekundu, lakini kimeandikwa kwa maandishi ambayo ni meupe, imeandikwa kabisa stop. Yani maana yake stop, maana yake simama. R1 inaeleza kwamba simama, yani inakulazimisha. Hizi ni alama za kudhibiti kwamba simama, ni kikubwa. Naam, alama ya pili utaona imeandikwa ni kibao kile kile, lakini ni kidogo kidogo, ni alama ambayo hapa sisi tumeeleza kama ni R.5. Yani maana yake ni simama, yani kuna kizuizi cha simama au nenda, yani kizuizi ambacho kinakuruhusu kusimama au kwenda. Naam, kingine kinachofuata kingine ni hiki kilichoandika stop kwa maandishi mekundu ndio kinasema simama. Kuna kingine ambacho kimeandikwa go, lakini kina maandishi, kina rangi ya njano, lakini go imeandikwa kwa maandishi meusi kwamba hii inakuruhusu uende. Naam, alama ya pili ni R.5 ambayo ni ncha, ni alama ya kibao kinaeleza ncha yani kimechorwa alama ya pembe tatu, ambayo alama ya pembe tatu katikati kuna kichumba cheupe, huku kuna rangi nyekundu ambayo ni chenye kinakuruhusu kwamba kinakuruhusu manake uende. Hii ni R2. Alama ya R3 utaona ni mduara kama shilingi vile, lakini katikati kuna kibao, kuna kama kiubao kimepita ambacho kina alama nyeupe ambacho kinaeleza hakuna kuingia. Yani hii kuna sehemu unakuta kuna barabara haziruhusiwi wewe kuzipita. Hizi watu wengi wanachanganya, huwa saizi inafikia kipindi wanapigwa faini, wanafanya nini? Ni kwa sababu ya kutokujua alama kwamba hii barabara inakukataza kutokwenda, yani maanake haikuruhusu. Barabara nyingi zimechorwa hivi vibao. Naam, R4 kuna njia moja kushoto, kulia moja, kulia moja kwa moja. Naam, hivi utaona ni vibao ambavyo ni vya mstatili, vimechorwa mishale. Kuna mshale mmoja unakuelekeza kwenda, mwingine kurudi, mwingine umepanda juu. Yaani mmoja umeelekea mashariki, mwingine umeelekea magharibi, ila mwingine umepanda juu. Hii maana yake ni kwamba kuna njia moja kushoto, yani njia moja kushoto, njia moja Kulia na ya moja kwa moja, yani inayokueleza kwamba mshale umenyoka ni ya moja kwa moja. Naam, nadhani tunaelewana kwa sababu kazi ya Wanavumbua TV ni kuzidi kuelimisha. Tukiingia katika alama ya R6, hii utaona ni kibao ambacho ni cha mduara, ila katikati kuna rangi nyeupe, lakini kuna mishale mmoja mwekundu ambao unakueleza kunyoka na mwingine wa kushoto unakuelekeza kwenda chini. Yaani maana ya hizi alama ambazo ziko katika R6 ni kwamba ruhusu magari yanayokuja mbele yako. Yaani wewe unatakiwa uruhusu magari yanayokuja mbele yako. Tunakuja katika alama nyingine ni R103 ambayo utaona ni kibao ambacho ni cha mduara, kina rangi kama ya bluu, lakini katikati yake kuna mshale ambao umeelekezwa kidogo kama kuelekea chini kidogo, ambayo inakueleza kwamba pita kushoto. Kwa hiyo ukikutana na kibao hiki maana yake unatakiwa wewe upite kushoto. Kuna yani kimekueleza kwenda kushoto. Alama RZ 104 nacho kiko kama R103 na kina ni alama ya shilingi kama shilingi, katikati kuna rangi ya blue, lakini mshale unakuelekeza kwamba uende kulia. Hii maana yake pita kulia. Ni muhimu sana kuzingatia hivi vitu, unaweza kuvipuuzia, lakini madhara yakija kukukuta ndipo utakapogundua kwamba Vumbua TV ilikuwa na umuhimu na kitu fulani. Kuna alama R105 ambayo yenyewe ina mduara katikati, alafu kuna rangi ya bluu na kuna mshale ambao umechorwa rangi nyeupe ambayo imeelekea kushoto, iko katikati kabisa, ambayo inakueleza kwamba endelea kushoto tu, yani manake usiendelee sehemu nyingine. Tukija alama R106 ambayo na yenyewe imechorwa mduara, lakini katikati kuna rangi ya bluu na mshale wake una rangi nyeupe unaokuelekeza kabisa, umekaa center, unakueleza kabisa kwamba endelea kulia tu. Naam, R107 mshale wake wenyewe ni kwamba unakuambia uelekee mbele, yani endelea moja kwa moja tu. R108 mshale wake ulivyo, hii ni kibao cha ambacho ni duara katikati, kina rangi ya bluu, ila mshale wake umeenda afu umepinda, yani unaeleza kama ni barabara imenyoka afu mbele inapinda, yani manake inakuambia mbele pinda kushoto. Naam, tukitoka hiyo alama tunakuja R109 ambayo inasema, ambayo yenyewe na yenyewe ni kwamba ni kibao katikati kina mshale wenye rangi nyeupe ambao umekatisha umenyoka, lakini mbele unakukatisha kwenda kulia. Hii inakueleza kwamba mbele pita kulia. R110 ni kwamba ni kibao ambacho ni cha duara, lakini katikati kina rangi ya bluu, katikati kuna alama ya binadamu aliyechorwa, lakini ana rangi nyeupe ambayo yenyewe inakueleza kwamba njia ya watembea kwa miguu, yani hii barabara wewe usipite, ni barabara ya watembea kwa miguu tu. R111 ambayo yenyewe na yenyewe ina alama ya baskeli katikati ambayo ina rangi nyeupe, duara yenyewe ina rangi ya bluu, inakueleza njia ya waendesha baskeli tu, yani kwamba mwenda kwa miguu uruhusi kutembea, mwenda kwa vyombo vya moto uruhusi kutembea. Alama nyingine ni kwamba katika R121 ni kwamba ni duara la bluu, lakini katikati kuna alama ya basi limechorwa kwa rangi nyeupe, inakueleza kwamba basi peke yake ndo linaruhusiwa kutembea katika hiyo barabara. R137 utaona ni kibao ambacho kina rangi ya bluu, lakini kuna mishale mingi iliyozunguka, mishale kama mitatu, yani ambayo haiishi mzunguko wake, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yani hii inakueleza kwamba ni mzunguko, kwa Kiingereza nasema roundabout. R201 utaona ni kibao chenye mzunguko, kina rangi nyeupe sana katikati, lakini mzunguko wa hilo duara una alama nyekundu, umeandikwa labda imekuandikia labda 60. Hii inakueleza kwamba huo ukomo wako wa mwendo aidha ni 50 au 60, yani speed limit yako isizidi hapo. Naam, ukija kwenye R202 utaona ni kibao chenye mzunguko mweupe na mzunguko wake ule una rangi nyekundu, ambapo katikati kumeandikwa maandishi mweusi. Mfano kama hapa tunasema kama hiki kibao chetu kinaonyesha 12T. Hii inaeleza kwamba hairuhusiwi kupita magari yenye zaidi ya tani 12 tani, yani kwamba wewe Ukiwa na gari lako lenye tani 30 au zaidi hutakiwi kupita kwenye barabara hiyo. Alama ya mwisho tulionayo siku ya leo ni kwamba R 203 hairuhusiwi kupita magari yenye zaidi ya ekseli ya T2. Utaona imechorwa found XL, ni kibao chenye mzunguko imechorwa found XL, alafu mbele juu yake kumeandikwa 2T, yani ina maana yake kwamba gari lolote lenye uzito wa XL 2T haliruhusiwi kupita eneo hilo. Usahau kusubscribe Vumbua TV kwa elimu zaidi.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.